Tatizo namna gani unatumia kipaji ambacho Mungu amekupa kama mtaji unapoingia katika dunia kwa ratiba ya Mwenyezi Mungu. Kipaji kina sifa nyingi sana, lakini moja ya sifa ya kipaji ni kutokata tamaa. Aliye na kipaji hawezi kukatishwa tamaa. Mwenye kipaji ana matumaini. Ndio maana tangu naenda na baba hospitali, unakuwa unasoma shule, matumaini yako hayakuweza kuvunjika katikati ya safari. Lakini zaidi ya yote, mwenye kipaji ni mbunifu. Hata usemaji wako shehe, kile kipaji, kile namna ya kukamata microphone na kuongea ni ubunifu. Leo unatoka na ingo gani? Leo unawavuruga wapi watu wa Yanga? Ni kipaji kile ambacho kimekaishwa ndani ya ubunifu. Ndio maana hata mzee inafika kipindi anakukasirikia, lakini hana namna. Ndio kipaji kinavyozidi kutawala na kukupa. Kimsingi kipaji ni kila kitu. Ningetumia fursa hii kuomba vijana wenzangu, kipaji hakiigwi. Ukitaka kuongea kama Haji Manara utakwama. Kwa kila mmoja atambue kipaji chake, akipalilie, na mwisho wa siku anaweza kuwakutanisha watu wengi, na akapita mtaani watu wakaomba hata kupiga naye picha.